Hello mwanamichezo wa Sawasawa Digital. Kwa kipindi hiki watu wengi sana wamekuwa wanafuatilia sana masuala mazima ya wachezaji. Unajua kabisa kwamba bwana, mimi nashabikia timu yangu ya Simba, mimi nashabikia timu yangu ya Yanga, mimi nashabikia timu yangu ya Ken Gold ambayo imekwisha kushuka daraja, mimi nashabikia timu yangu ya Namungo. Watu wengi wamekuwa wakijiuliza sana, lakini pia kuweza kutaka kujua vitu vingi sana kuhusiana na masuala mazima ya usajili. Sasa hivi kila timu imekuwa imejiandaa kwa namna moja ama nyingine ili kuweza kukabili msimu wa mwaka 2025 26 ambapo watu wengi sana wametaka kutamani kuchukua makombe. Bana, watu wengi wamekuwa na timu nyingi pia zimekuwa zina wivu sana na Dar es Salaam Young Africans kuweza kuchukua makombe. Kila timu sasa inataka kuweza kuchukua. Tunaona kabisa kule Azam FC pia wameweza kumsajili Ibenge, lakini pia upande wa Simba pia wamebaki na Fadlu, lakini wameweza kupunguza punguza wachezaji. Upande wa Yanga pia kuna baadhi ya wachezaji ambao pia wamekwisha kuaga wenyewe kabisa, kina Kennedy Musonda, lakini pia Chama sasa hivi pia na yeye mkataba wake ulikuwa ni mwaka mmoja. Sasa niko hapa na listi ya baadhi ya majina ya wachezaji ambao pia wamekwisha kujiunga na vikosi hivi ambavyo nikimaanisha Simba, Yanga, Azam na vikosi vingine tofauti tofauti. Tuko na Himid Mao, mmoja kati ya wachezaji pia ambao walishawahi kuchezea klabu ya Simba, lakini kipindi hicho akati kabla hajakwenda kule aliweza kuchezea klabu ya Azam FC. Alipotokea kule Azam FC akaanza kucheza vizuri, akaweza kuonekana na akaweza kuondoka, akawa ni moja kati ya wachezaji ambao pia wameweza kupata nafasi ya kuweza kuanza kucheza nje ya nchi ya Tanzania, nikimaanisha nchi zingine za wenzetu huko. Ukiangalia kina Simon Msuva na watu wengine kibao. Sasa kwa sasa hivi ameweza kurejea na kuweza kusain kandarasi ya miaka kadhaa kutokea pale Azam kwa wanarambaramba hao. Lakini pia mtu mwingine ni Aishi Salum Manula ambaye pia naye Manula alishawahi kuchezea timu ya Azam na ndo utoto wake wote ameukulia kule. Imagine Aishi Salum Manula kuingia pale Azam, aliingia kati akiwa kidato cha pili. Hasa toka kidato cha pili mpaka ameweza kumaliza kidato cha nne alikuwa anatumikia klabu ya Azam, na mara baada ya kutoka pale akaweza kujiunga na kikosi cha Simba. So ameweza kukitumikia kikosi cha Simba takriban misimu mingi sana, na kwa sasa hivi ile kuonyesha kwamba Simba walikuwa kama hawampi ile priority kubwa ya kuweza kuanza katika golini, lakini Kamara amekuwa akianza Kamara, lakini pia amekuwa akianza Ayub Lakred pia. Ndio maana watu wengi wameona kama basi bora hata kama ameenda Azam pia huenda kule ataweza kupata nafasi. Lakini pia na mara baada ya Ibenge kuweza kupata taarifa za kusema kwamba Aishi Manula amerudi huku, basi bana imekuwa ni safi, na kwa upande wake yeye ameweza kufurahi sana. Lakini pia kwa upande wa klabu ya Simba Valentin Nouma ni mmoja kati ya wachezaji pia ambao walikuwa pale, lakini wameweza tunaweza tukasema kwamba ndoa kati ya Simba pamoja na Nouma imeweza kuishia mwaka huu pia, ambaye pia naye alikuwa ni mmoja kati ya wachezaji ambao pia waliweza kusajiliwa kwa kandarasi fupi sana ya takriban mwaka mmoja. Na kwa sasa hivi tunajua wachezaji wengi wako katika likizo na wapo huko kwao. Sasa Nouma pia na yeye yuko kwao bwana nchini Nigeria, anaendelea kula maisha yake akiendelea kusubiria endapo labda Simba wataomba tena kuweza kuendelea naye, lakini mpaka sasa hivi hakuna maongezi yoyote ambayo yamekwisha kufanyika baina ya Nouma pamoja na klabu ya Simba. Kumekuwa kuna tetesi nyingi sana, lakini bado haijawekwa wazi kwa upande wa Yanga wala kwa upande wa Simba kwamba Mudathir Yahya anategemea kujiunga na kikosi cha Simba, lakini tetesi zimekuwa ni nyingi, maneno yamekuwa ni mengi sana kwamba Mudathiri anaenda katika klabu ya Yanga. So kutakuwa kuna uhakika kuhusiana na hili swala, sisi tutakuwa wa kwanza kabisa kuweza kupatia updates za kumhusu Mudathiri, kama atatoka kweli klabu ya Yanga ataweza kwenda Simba, kwa sababu ikumbuke mwaka huu 2025, yani msimu wa 2024 25 ambao umekwisha kuisha huu ndio ulikuwa ndio mkataba wake unaweza kuisha. Kwa hiyo ndoa baina ya Yanga pamoja na Mudathiri imeweza kuisha katika msimu huu. Sasa je, wataweza kuextend tena mkataba waongeze tena baadhi ya miaka kadhaa mbele, au wataweza kuachana naye, au Simba kweli wataweza kumchukua Mudathiri? Nitakuwa kwanza kabisa kukuweza kukuletea updates ambayo inamhusu Mudathiri licha ya matokeo yake ambayo amekuwa akiyafanya kutokea pale katika klabu ya Yanga. Lakini mchezaji wa mwisho ambaye kumekuwa pia kuna tetesi nyingi, story nyingi sana bana ni Faisal Salum, Zanzibar Finest. Mmoja kati ya wachezaji pia ambao wamekuwa wakiongelewa sana kwenye viunga vya Msimbazi, ikisemekana kwamba yeye ataweza kutimkia huko kwa sababu mambo yamekuwa ni mengi kwamba Simba walishaweka nia ya kutaka kumchukua Faisali, lakini pia tetesi tena zikaja zikasema kwamba Ibenge ambaye ni kocha wa Azam alisema kwamba endapo mtamtoa Faisal Salum yeye hataweza. Yani ni mmoja kati ya makocha ambao wameweza kushikilia msimamo wa kusema kwamba Faisal aweze kubaki katika kikosi cha Azam. Mashabiki wa Simba pia wanatamani kumuona kule, lakini licha ya yote yote mtaongea, mtazunguka, Faisal ataenda Namungo au ataenda Ken Gold au ataenda wapi huko kwenye Tanzania Prison au akaenda hata timu yoyote ile ambayo inamhitaji Faisal Salum, watalazimika kutoa kiasi cha shilingi bana za Kitanzania bilioni 1 katika klabu ya Yanga ambako kule ndiko ambako aliweza kutokea Faisal. Yapi ni yapi, kipi ni kipi, mchezaji ni yupi ni yupi, ataenda wapi na wapi? Basi endelea kutufuatilia sisi kama Sawasawa Digital, kwa sababu updates na more information kuhusiana na masuala mazima ya wachezaji tutaendelea kukuletea hapa. Tech Club for this.
Chao.